Mashindano ya Miss Tanzania yalianza mwaka 1967 kama sikosei, na Miss Tanzania wa kwanza alikuwa Teresia Shayo ambaye alichaguliwa na Watanzania kuwa Miss Tanzania. Lakini baada ya hapo yakapigwa stop kidogo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yakarudi tena mwaka 1994 mpaka hivi sasa. Huyu ambaye niko naye hapa Sylvia Sebastian Bebwa ni Miss Tanzania namba 27. Ulikuwa unafahamu hilo? Tuko naye kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na mambo ya Miss Tanzania. Huyu ndo Miss wetu Tanzania na tunategemea mwezi Disemba 2019 ataenda kutuwakilisha kwenye ukumbi wa Excel London nchini Uingereza. Sylvia, mambo vipi?
Poa, vipi?
Salama, uko poa?
Ah, niko fresh.
Hongera sana, umependeza.
Asante. Hii ni alama za nyoka. Yeah.
Hongera sana, umependeza kwa sababu umemechisha na viatu na nini. We ni Miss Tanzania 2019. Watanzania wanamwangalia kama ndo mwakilishi wao pekee ambaye ataenda kutuwakilisha vizuri katika mashindano ambayo yatafanyika London. By the way, nilikuwa naangalia baadhi ya takwimu nchi ambazo tayari zimesha be confirmed, sijui kama umefuatilia hilo, ni nchi kama 106. 106. Tanzania yetu ipo pale ikiwakilishwa na Sylvia. By the way, unaweza kuambia Watanzania wewe kama wewe umejipangaje?
Well, kujipanga lazima kujipanga, na nachojipanga zaidi ni maandalizi yangu na base sana kwenye zile fast track ambazo tunakuwa tunafanya kabla mashindano yenyewe finali. Ambayo hizo fast tracks kunakuwa na talent, kunakuwa na head to head challenge, kunakuwa na BWAP, Beauty with a Purpose project, kunakuwa na top model. Kwa katika hizo challenges nikiweza kuzifanya vizuri na kuwa napata nafasi ya kuingia kwenye top 40 moja kwa moja. Sasa unaweza ukaimagine 130 mpaka 40, it's a big step. Kwa hiyo my BWAP inahusu hydrocephalus na watoto wenye mgongo wazi. Hiyo nayo ni maandalizi ambayo naenda kuyafanya, lakini pia nahitaji support ya Watanzania katika swala la kunipigia kura kupitia app ya Mobstar.
Nahisi hilo tutaliongelea vizuri mwishoni vizuri kwanza. Hilo lazima uje uliongelee vizuri. But tuingie hapo kwenye issue ya Messi ili kuweza kushinda, by the way, kuna baadhi ya vigezo ambao wanaviangalia na kigezo mojawapo ni kuonyesha utofauti na mamisi wengine. Wewe mwakilishi wetu kama Watanzania una dance, by the way pia unaimba, si ndio? Ni moja ya kipaji chako ambacho tunakitegemea sana kikutue kimasomaso, kwa sababu mamisi wote watakuwa wazuri, lakini wewe utakuwa na kitu gani cha tofauti? Ni una dance lakini pia unaimba.
Well, kwenye talent hapo ni I dance, mimi I dance and lazima ni participate kwenye hizo fast track zote kwa sababu in one way or another ni njia nzuri ya kunipa nafasi nzuri ya ushindi.
Kitu ambacho ulikuwa unakizungumzia sana, Miss World wanaangalia sana pia issue ya lugha, na kitu ambacho wewe ulikuwa unakizungumzia sana lugha ambayo utaitumia ni Kiswahili. Lakini wenzangu wakawa wananiuliza swali moja, unalenga sana kwenda kuwakilisha nchi yetu kwa kutumia lugha ya Kiswahili, lakini kwenye most of your interviews unatumia sana Kiingereza. You understand? Wanatufuatilia, wanakufuatilia kama Sylvia kuangalia maisha yako unayoishi, project unazoziendesha pamoja na the way unavyo interact na jamii. Unatumia sana Kiingereza, alafu wewe unategemea kwenda kutumia Kiswahili kuiwakilisha nchi yetu. Huoni kama kuna tatizo hapo?
Well, hata kwenye form nazoziandika, nazozijaza, I'm sorry, za Miss World wanaandika una uwezo wa kutumia lugha ngapi. Kwa Kiswahili it's my priority. English ni my second language. So kuwakilisha taifa kwenda mimi kama Miss Tanzania tayari nawakilisha taifa. Yani it's a pleasure. Na Kiswahili ni lazima nitaongea Kiswahili kwa sababu kuna muda tunatakiwa tu socialize na mamisi wenzangu, my fellow candidates. Obvious tutakuwa tuna story mbili tatu ambazo itanilazimu niongee nao Kiswahili. So kuna njia nyingi ambazo nitapata muda wa kuongea Kiswahili. Yani kitu yote Miss Tanzania, sisi Miss Tanzania ni tunaendana na Miss World. Kuna mashindano mengi ya Miss. Kuna Miss Universe, Miss Grand, Miss International. Yani mashindano ya ulimwengu ni mengi. Lakini Miss Tanzania mabalozi sisi ni kama mawakala wa Miss World. So Miss World inajulikana kwa theme. Theme ya Miss Tanzania ni urembo ni heshima ya mwaka huu. Miss World theme yao ya miaka yote ni beauty with a purpose. Kwa hiyo wanataka waone au tunataka tujue like Miss anafanya nini kwenye jamii. Obvious Miss Tanzania sasa hivi kila mtu ananiangalia. Kwa hiyo natakiwa ni participate kwenye vitu ambavyo vinanihusisha mimi na jamii.
Usafi jamani, tunatakiwa tutunze mazingira. Mimi ni balozi. Sasa nisipofanya hivyo nitakuwa natakiwa niwakumbushe jamii kwamba wanatakiwa wafanye hiki. Wakiniona nafanya wanakuwa alerted kiupande mwingine kwamba mpaka Miss amefanya, basi na mimi natakiwa niende nikafanye hicho kitu.
Vitu vingine ambavyo unapangilia kwenda kutuwakilisha kama nchi ni nini?
Well, naenda kutumia nafasi hiyo kutangaza utalii wa Tanzania, lakini pia nina hiyo project yangu ambayo nitaenda kuiwasilisha nikiwa naenda mashindano ya urembo ya dunia. My project ni kama nilivyoongea awali, kwa nadhani ni nafasi nzuri ambayo mimi naipata kuiendeleza, lakini pia if Mwenyezi Mungu akinijalia nikafanya vizuri, nitapata fursa ya kuiendeleza duniani kote and itawalazimu watu kujua Tanzania in one way or another. Project yangu nimebase katika watoto wenye disabilities ambayo inahusu reproductive health, ni mambo ya afya and ni ya watoto ambao wana vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Mgongo ukoje?
Ni kitaalamu wanasema spina bifida.
Okay.
Yeah. So far sijasikia hiyo comment. Nachosikia ni Miss Tanzania imepanda kwa sababu ilikuwa imeshuka.
Imepanda.
Kwa kuna watu wana try their level best ipande.
Okay.
Yes.
Okay, sawa.
Unaweza ukaona kwa sababu kama mimi siku ambayo nilikuwa navalishwa taji, mgeni rasmi, unajua hata alikuwa nani? Alikuwa ni waziri.
Waziri wa
Yes. Sasa mpaka that stage ni evidence tosha kwamba Miss Tanzania imepanda jamani.
Okay.
Yes. Kwa sababu naweza kutetea kwa sababu Miss Tanzania imekubaliwa mwaka jana. Kwa hiyo bado watu hawana mwamko.
Okay.
Hawajashtuka bado kwamba this thing is serious. Sasa hopefully next year kadri tunavyoanza, kwa sababu sasa hivi iko chini ya CEO ni Basila Mwanukuzi ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania 1998. So katika anajitahidi kadri ya uwezo wake, kwa sababu sidhani kama watu walikuwa hawajui kiasi hiko. Obviously imepanda kiasi chake.
Walikushauri na ukajiona unaweza ukaingia kwenye mambo ya umisi. Alikuwa ni MP wetu mmoja ambaye tulikuwa jeshini, akakwambia wewe unafaa kabisa kuwa misi. Tayari taarifa hii anayo, labda kama tayari ushaingia kwenye misi na umeshinda, au baada ya kutoka kambini habari yake ikaishia hapo?
Anafahamu. In fact siku ambayo navalishwa taji la Miss Mwanza, sijui nilikuwa namchanganya, but I think nilimuona, ila he's so proud of me and waga anaongea hata kwa wale unajua kuna intake jeshini kila mwaka lazima watu wawe wanaenda. Kwa hiyo mimi ni story huko kambini. Kwa sasa kwa hii stage niliyofikia, mimi ni kati ya wasichana ambao wanaishi ndoto zao. Kwa hiyo mimi ni role model wa watu. Nachotakiwa kufanya ni kuambia watu, like kuwaelekeza kufuata ndoto zao, kwa sababu sio wote ambao wanataka kushiriki umisi hawapendi. Unakuta mwingine ni muoga au wazazi. Visa vinakuwa ni changamoto zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo I have to stand na kuelekeza watu kufikia malengo yao, yani kuwapa moyo. I think that's the best way to say. Ilikuwa ni siku tu, unajua jeshini waga tuna zile parade za kila mara kwa mara, roll calls. Sasa mimi nikaa nimechelewa. Nilikuwa nimechelewa, and alikuwa anafoka, afu watu walikuwa wanapewa vitengo. Sasa mimi kitengo changu yani kitengo changu tulikuwa nilikuwa nimepangwa na watu wa korofi korofi afu madoja. Sasa mimi ndo nilikuwa naenda, afu the day ambayo sikwenda,
Mlikuwa mpango kwenda kufanya nini?
tulipangiwa kwenda bustani. Kuna shamba lilikuwa linaitwa shamba la dunia. Shamba kubwa. Kwa hiyo mimi sikuenda, na afande alivyogundua kwamba sipo jioni akaniambia, yani wewe umekuja kufanya nini hapa sasa? Si bora tu ukawe Miss Tanzania huko. Yeah, so like that, but the power of words. Amesema hatimaye nimekuwa.
Na uliwahi kushare labda story baada ya kumaliza pale ukamwambia labda afande neno lolote?
Hapana, unajua jeshini, mkiwa jeshini mwaga mnafikiria tu kitu kimoja.
Yeah, naelewa kwa sababu na mimi
Yes, inafika muda mnakuwa mnafikiria wote kitu kimoja, yani mnafikiria nchi, yani kama ni nchi sikio wazo.
uzalendo kwanza, uzalendo ni kitu cha kwanza.
Kwa hiyo niliona tu vitu vya kawaida. In fact, sikuwahi kutegemea kama nitakujaga nishiriki. Kwa hiyo niliona tu kawaida, nikasema huyu afande ametingwa tu, anaongea mambo yake, but akijirudi atakaa sawa. Alikuwa na hasira au kitu chochote kikiwa kimembugudhi katikati hapo, lakini niliona tu ni kitu cha kawaida.
Plani yako ni
Nilikuwa nataka niende shule, nisome, niwe daktari hivyo. Lakini nilikuwa nataka kuwa daktari wa jeshi.
Daktari wa jeshi, kwa sababu ushamezeshwa sumu.
Yes. Something triggered hapo katikati. Lakini the first thing ambayo nilikuwa nayo kwenye akili yangu, nilitaka ku have a new experience in my life. Kwa sababu I've been through vitu ambavyo I wanted just to have fun, nikutane na watu wapya. Yani I just hapana, sio watu maarufu.
Kutana na watu maarufu.
Nilitamani tu nikutane na watu ambao, yani I don't know, but
Watu wa namna gani ambao ulikuwa umepangilia sana kukutana nao?
yani unajua nimekuwa nikisoma sciences. Kwa hiyo nikatoka hapo nikaenda jeshi. Kwa hiyo mambo sasa kwa hiyo yani nilitaka nikae kirembo rembo.
Umepitia maisha magumu, umeenda gangster.
Though nilikuwa napenda urembo kwa sababu mimi advanced nilikuwa miss shuleni kwetu. Kwa hiyo nikaa nataka niende tu kwenye sehemu ambayo I will get a new experience, nitakutana na watu wapya. Afu mimi napenda sana ku make new friends. So I wanted to go and have some fun, kitu cha kwanza kabisa. Kwa sababu by the time niko jeshini nilivyorudi, nikakuta wenzangu wameshaenda university. Yes, kwa hiyo I just wanted to have fun. Yani hicho ndio kikubwa. Sasa fun ikawa ndo career.
Alikuwa anazungumzia kwamba mtoto, by the way, mtoto wake alikuwa na ndoto za kuwa misi. Kwa baba akaingilia kati. Sitaki kabisa, akawa anatolea baadhi ya mamisi mifano, ona huyu, ona huyu, you understand? Imekuja kuwa kama ni sekta moja ambayo yani watoto wanaenda kwa ajili ya kufanya mambo yao ambayo hayafai katika jamii. Ushahidi tunao baadhi ya mamisi tabia zao na nini, watu wakawa na sasa why hii ipo, kwa nini misi, kwa nini wafanye, understand? Na wakawa wana baadhi ya kupitisha na matukio serikali ishawahi kuifungia nini na nini na nini. Wewe unamwambia nini mzazi ambaye anakutazama sasa hivi, na pia mtoto ambaye ana ndoto za kuja kuwa misi na anakutazama, lakini pia mzazi ambaye hataki mtoto wake kushiriki mambo ya misi, unamwambia nini?
Kwamba mimi nimekuwa role model wa watu wengi sana. Isiwe mtoto, iwe mama, iwe bibi, yani nimekuwa role model. And kwa hii stage namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nimesema ni kati ya wasichana ambao wanaishi ndoto zao. Kuna watu wanaishi ndoto za baba. Baba amemwambia awe daktari. Mama labda amemwambia nataka uwe mwanasheria. Anaishi ndoto ya mtu, lakini mimi naweza kusema sijisifii, ila ndio ukweli. Maisha yamebadilika kiupande mmoja au mwingine. Sasa ninavyosema hicho kitu unachokiongelea kwamba mtu anaogopa, wazazi wanakuwa wanauoga. It's true, hata kama ungekuwa wewe tena mtoto wa kike ni mtu ambaye anaangaliwa sana kwenye jamii na serikali inakuwa inamtetea sana. Sasa honestly hata mimi mama yangu kipindi ninaenda kwenye mambo ya umisi, nilivyoshinda Miss Mwanza, mamangu ndo aliweza kujua. Yani aliogopa in short. Akasema yani kwa hiyo umeamua kabisa. Nikamwambia nimeamua. So ni wazazi wachache sana wanaoweza kuwaacha watoto wao. Otherwise wengine wanakuwa wanaona kama vile wanawatelekeza au hivyo, lakini it's not. Yani Miss Tanzania kama Miss Tanzania yenyewe sio mbaya, yani sio uhuni, lakini wale maqueen sasa ma Miss Tanzania ni labda sisi ndo tunaweza tukawa wabaya, lakini Miss Tanzania kama though ukisema Miss Tanzania hapo unaongelea sasa kina Sylvia, kina Sumari, kina nani, hiyo family.
Lakini nyie
Sasa sisi ndo tunaweza tukawa wabaya, kwa sababu Miss Tanzania kama Miss Tanzania ni jina tu, ni uzito. Yes, like
sasa katika moja ya njia ambazo mnapitia, mnawekwa huru, labda mnapelekwa sehemu mkajichanganya na watu, ndo mnakobadilikia kule.
hapana. Ndio maana nakwambia Miss Tanzania imebadilika kwa sababu hata kwenye kambi yetu tulipata muda wa kuongea, yani tulipata seminars. Na kati ya hizo seminars ilikuwepo seminar ambayo tulifundishwa na Lilian Mwasha, unamfahamu? Alitufundisha kuishi maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, ambacho mimi sikutegemea kabisa, honestly speaking.
Kama utakutana nacho.
Lakini pia tukafundishwa kuhusu ku handle social medias. Unajua social medias ni kitu chenye power sana. Yes. Kwa Miss Tanzania sio mbaya. Hii stigma kwa as the time is going itabadilika na itafika muda watu watasema Miss Tanzania, yani itakuwa inafikirika kama sisi beauty queens tunavyofikiria kwamba it's a nice platform ya watu ku experience beauty with a purpose.
Umejipanga vipi kuirudisha hii heshima ambayo watu wanahisi haipo? Wewe ukiwa ndani ya umisi unaiona heshima ipo na imepanda, lakini mtu akiwa nje anaona heshima ya umisi ni ndogo sana na misi imeshuka. Wewe umejipanga vipi kurudisha hadhi ya umisi, wewe ukiwa kama ambassador? 2019 ndo misi wetu Tanzania.
Cha kwanza kabisa ninaenda kuwa kama balozi.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, the way nitakavyo associate na jamii. Mimi ndo nitakuwa mleta, yani nitakuwa kama vile entrepreneur. Unajua entrepreneur ni mehe. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa kama daraja kati ya jamii na this thing. Kwa hiyo kupitia mimi I think watu wataweza, yani it's mimi, yani mimi hapa kuingia kwenye Miss Tanzania nakuwa kama vile nimejitoa muhanga. Kwamba na volunteer naenda kwa, yani na represent watu 2000 kama mimi. So I have to stand, natakiwa nisimame, yani hili ni jukumu langu pamoja na jamii pia kuelimisha watu, kuwakumbusha kwamba tunatakiwa tufanye hiki, tusijisahau, tusiende hivi. Sasa mimi ni role model, so I have to act like one.
Unafanya nini kwa ajili ya kupata ule uzoefu wa kwenda kushindana na watu? Yaani unafanya project gani hapa katikati kabla mwezi Disemba?
Projects ziko nyingi, lakini ambayo naenda kuiwasilisha ndio hiyo niliyoiongelea ya reproductive health. Lakini pia I have to train myself kuhusu talent. I have to train myself kuhusu top model, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinabadilika kwenye umodo na umiss. And najitrain sana kwenye zile fast track kwa sababu I have to participate zote. Yes.
Miss World 2018 alikuwa ni Vanessa kutoka Mexico au Mexico. Yeah. Tumejipanga vipi kwenda kumnyang'anya lile taji?
Sana najiwekea nguvu kwenye fast track kwa sababu fast track ndo zina determine level ya ushindi. Okay? Kwa mfano kama hiyo ya talent ya nani, imagine nimepita tu zote. Kwa sababu Miss Talent anaingia direct top 40. Miss nani, sasa imagine nimepita zote. Si niko top 10 hata.
Wewe sasa hivi unajihesabu kwa
Well, sasa hivi I expect the best kwa sababu I'm trying to do my best so that niwe the best. I expect the best and hopefully everything is going to be okay. Kwa sababu siwezi kuwa mtu na waahidi kama nileta taji sipokuja zimtaniua nyie.
Plani zako ni nini sasa? Tumelishinda lile taji letu la Miss World. Hiyo ni moja. Pili, hatujashinda. Tumerudi Tanzania. Ingawa tuombee tusishinde. Tunaomba tushinde. Plani ni zipi sasa wewe?
Ya kwanza nahisi project niliyoichagua it's never going to be temporary. Yaani ni lazima iwe permanent kwa sababu I'm so attached na wale watu. Na nikisema ni waache tu hivyo, itakuwa hata ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio. Kwa hiyo nitaendeleza project yangu, aidha nishinde, nikishinda tena ndio itakuwa vizuri zaidi kwa sababu nitaweza kuiendeleza duniani kote. Lakini hata nisiposhinda, nitatumia hii platform. Miss Tanzania, it's a big platform ya kufanya vitu vyangu, and kiupande mwingine maisha yatabadilika. I will just have niendelee na shule kwa sababu ni muda wa mwaka mmoja, huo mwaka mmoja utapita, atarudi Sylvia.
Sio tu kushinda au kwenda mbali kwenye Miss World, lakini kuna vitu ambavyo unavitamani sana, unaona kweli huyu kweli ni role model.
Wa kwanza, ila yeye hakushinda, Jokate Mwegelo. Nani asimtaje Nancy Sumari? Yeye ndo obvious ndo yuko kwenye record na haijawahi kuvunjwa, labda nitaivunja mimi. Ndio. Nancy Sumari, ni wako wengi wanaofanya vitu vizuri na tunawaona, sio story. Kuna Faraja, kuna Madam Mengi, wapo wengi ambao yeah.
Dua zao zote na nahisi wanakupigia kura ili uweze kushinda taji. No, kwa sababu najua wanakupigia kura. Unaweza kuambia jinsi ya kupiga kura labda?
Jinsi ya kupiga kura ni jukumu letu sote. Ambacho unatakiwa kufanya ni kudownload app ya Mobstar inayopatikana Play Store au App Store, inayoandikwa MOBSTAR.
Angalia kwenye kamera pale.
Yes, jinsi ya kupiga kura ni kupakua app ya Mobstar inayopatikana Play Store au App Store, inaandikwa MOBSTAR. Hatua ya pili ni kujifungulia akaunti yako mwenyewe binafsi kama unavyojifungulia kwenye mitandao ya kijamii mingine, kwa mfano Instagram, Facebook au WhatsApp, ni mtandao wote ule. Ukishajifungulia akaunti, hatua ya tatu ni kusearch akaunti yangu ambayo inapatikana kwa jina la Sylivia Sebastian. Inaandikwa Sylivia. Hatua ya nne ni kulike picha zangu zote utakazoziona kwenye akaunti yangu. Na kulike ni kazi ndogo tu. Unabonyeza kitufe cha star, nyota, kitakachokuwa kinaonekana katika kila picha yangu utakayokuwa ukiiona. Yeah.
Hapo anapiga kura.
Unakuwa umemaliza.
Ndio, yani kupiga kura, yani hata sio kitu yani cha eti sijui process unajiandikisha, hapana. Ni kubonyeza tu zile likes, kuna kitufe cha nyota unakuwa umelike. Basi, yani ni kwa sababu kama ndo anaanza sasa hivi, yani picha ziko nyingi sana. Mwaka jana watu walikuwa hawana uelewa. Lakini mwaka huu tumewahi kutoa hii knowledge na nashukuru Mungu support ni kubwa sana.
Okay.
Kwa sababu mpaka hapa tunavyoongea tumefika laki.
Laki.
Yes, sasa Watanzania tuko
Na maximum zifike ngapi?
tupigia nanili tu ya Mr. Well, I mean Tanzania tuko watu wangapi?
Milioni 60 na
Yes, sasa laki kwenye milioni 60 jamani.
kadogo sana.
Kadogo sana. Yeah.
Kwa hiyo unajaribu kuwapush wafike kama ngapi?
Wafike kama ngapi au wafike kabisa milioni 55? Tuko wengi afu kwa nini kwa milioni 55 afu tunapata likes laki. Ni aibu.
Inakuwa hatupendi vitu vyetu.
Hatupendi vitu vyetu ila yeah, bado watu wamelala kwa sababu nchi zingine unakuta mtu ana yani posti zake za kawaida tu lakini ana likes nyingi and sisi tunakuwa tunapambana tunagombana.
Okay, sawa.
Nachojiandaa ni kupiga picha kwa wingi. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho natakiwa nifanye, kwa sababu the more ninavyo post picture kwenye my account the more ndo watu wana like, na wakiwa wana like kwa siku natakiwa ni post hata zikiwa chache sana hata 100.
Okay.
Yeah. Ni post 100 ili kusudi watu wa like kwa wingi hivyo, na zinakuwa kwa siku nilikuwa na post 100 100 100, tunafika. Hichi kitu kinaendelea mpaka finali zenyewe
Ambazo ni tarehe ngapi niambie?
tarehe 15 Disemba. Nimekwambia mimi napenda kucheza na dancer siku zote waga hanaga favorite. Kama msha realize, yeye ni shabiki wa mziki mzuri. Kwa hiyo piga sijui taarabu, sijui nini, yeye ni dancer atacheza. Reggae. Namsikiza sana Lucky Dube na Bob Marley. So kuna muda ambao unajua ushasoma lyrics za reggae. Hata kama una yani they take you so far.
Okay.
Tuna mziki mzuri. Tuna hivi amani inaweza kuwa burudani.
Amani.
Yeah.
Ni amani ni yeah, okay, tuseme ndio.
Yeah, Tanzania ni nchi ambayo ni nchi ambazo zina ni nchi ambayo ina amani. Na honestly najivunia. Tuna Mount Kilimanjaro, tuna National Park, tuna vitu vingi sana kwa kweli.
Okay. Vitu vingi sana.